3 siko tayari. So tufanye part 4, somo kuhusu maombi. Nataka tusome Yakobo 1 kuanzia 12. Tutasoma soma kidogo mpaka 20 na kitu. Yakobo 1 kuanzia 12. Yakobo 1 kuanzia 12. Kitabu cha Yakobo ndio tu, nikisoma hapo ndio tutajikumbusha vizuri. Yakobo 1 kuanzia 12 asema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaitia wampendao. So ukisikia anasema heri mtu astahimilie majaribu, manake hii barua iliandikwa wakati wa majaribu. Kanisa lilikuwa katika dhiki, lilikuwa katika changamoto sana, kulikuwa na majaribu wakati ule. So mwandishi aliandika akiwa na amelenga kabisa ndipo. So anasema mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe kumjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akifutwa na kutanganywa. Verse 15. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msitanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubatilika wala kifuli cha kukeuka keuka. Nasikia anasema kila kutoa kuliko kwema. Amesema namba 16, ndugu zangu wapenzi, msitanganyike. So ukirudi hapo nyuma anasema heri mtu astahimilie majaribu. Mtu ajaribiwapo asiseme ni Mungu. Maanake kipindi cha majaribu ni rahisi sana mtu kusema kwamba ni Mungu anayefanya haya. Ndio sababu hata mtu akifa watu wanaanza kusema kwamba kazi ya Mungu haina makosa wakati mtu amekufa. Sana maana kwamba Mungu ndiye amemuua, amemtoa pale. So mwandishi anaandika na kusudi kabisa kwamba ameanza hapo nyuma kwamba watu wanapojaribiwa wanakuwa rahisi kusema ni Mungu. So anasema anafika hapa anasema kila kutoa kuliko kwema, maanake anaeleza utoaji wa Mungu. So maana kuna utoaji wa Mungu na kuna utoaji ambao si wa Mungu. So anasema kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe alitusaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. So kila mwamini anafaa jue nini? Anafaa jue kwamba amesaliwa na Mungu. Kila mwamini anahitaji kujua kwamba mwenyewe alitusaa kwa neno lake. So kila mwamini anafaa kujua hili kwamba alisaliwa na Mungu. So ukijua kwamba ulisaliwa na Mungu alafu unapitia majaribu, utajua Mungu ni Baba na Baba hawezi jaribu mtoto wake. So lazima ujue kwamba ulisaliwa na Mungu. Na kama ulisaliwa na Mungu, kama baba yako wewe mwili asivyoweza kukujaribu ama kuachilia mabaya juu yako, Mungu ni zaidi yake. So anasema hayo mnajua ndugu zangu, mnajua kali kwamba mmesaliwa na Mungu. Wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kumbe ukiwa mwepesi wa kusema unaweza kasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. So hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. So hasira haitokani na Mungu. So anasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya usitio na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani ndani liwezalo kusiokoa roho zenu. Anasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote. Uchafu gani? Hasira. Mambo ya hasira mpaka inasababisha unafanya vitu vya ajabu ajabu sababu ya hasira. Sasa anasemaje? Tuweke mbali huo uchafu na tufanye nini? Anasema na tupokee. Anasema na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu. So neno lilipandwa ndani yenu wakati gani? Anasema kuna mahali amesema kwamba Mungu ametusaa kwa neno lake. So alipotusaa maana yake alitusaa kwa neno lake. So hilo neno liko ndani yetu. Tuliamini katika neno lake, tuliamini katika Injili ndio tukasaliwa. So anasema kwamba liwezalo kusiokoa roho zenu. Roho zenu tulisema na pia tulisema ni nia, nafsi. Roho imeshaokolewa tayari.
Kama alikusaa maana yake umeshaokolewa kutokana na uharibifu. So anasema lakini weni watendaji wa neno. So mwamini anafaa awe mtendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijitanganya nafsi zenu. So kama mtu si mtendaji wa neno, anakuwa anajitanganya. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Yaani mtu ambaye ni kusikia tu na huwa hatendi neno, kama yule unaenda kwa kioo unajiangalia na ukiondoka umeshasahau ulikuwa unakaaje. Maajabu kweli. Eh? Lakini aliye anasema lakini aliyeitazama sheria kamili iliyo ya uhuru. Kumbe kuna sheria kamili iliyo ya uhuru na kukaa humo, eh? Asiwe msikiaji msaulifu, bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. So sheria ya uhuru maana yake neno la Mungu. Tunahitaji si amesema hapo nyuma, tunapolitazama neno la Mungu ni kama kioo. So mwamini anafaa jiangalia katika neno la Mungu. Unafaa utumu katika neno la Mungu. So hiyo ndio sheria anaita sheria ya uhuru, neno lake Mungu. So kila Yakobo alikuwa anajaribu kuzungumza hapa ni ya kwamba alikuwa anajaribu kusema kwamba mwamini hatakiwi kureact nje ya asili yake, nature. Mwamini hatakiwi kureact ama kuishi nje ya asili yake. Maana hapo unasema mtu ajaribiwa, watu wanapojaribiwa wanasahau kuwa hao ni wana wa Mungu na Mungu hawezi kuwajaribu. Wanakuwa wanaanza kuact nje ya asili yao kwa sababu ya hasira. Unapokuwa na hasira, hasira si tunda la Roho Mtakatifu, maanake ni tunda la mwili. Maanake unakuwa una act nje ya kile ulichopokea kutoka kwa Mungu. So kama umesaliwa na yeye, maanake kuna kitu umerithi kutoka kwake. Kile ulichorithi kwake ndio unahitaji kukianika wazi. Haleluya. So mwamini hatakiwi kutenda tofauti na asili yake. Haleluya. Mwamini hatakiwi kutenda tofauti na asili yake. Elewa hili somo tulipoanza tulisemaje? Hiki kipengele cha somo hili tulisema kwamba tulikuwa swali ni akina nani wahusika katika maombi. Tukaona kwamba wahusika katika maombi ni Mungu na mwanadamu. Haleluya. Ni Mungu na mwamini, Mungu na mwanawe. Wahusika wa maombi. So tunapoomba maombi yetu huwa inamwelekea Mungu, haielekei kwa mtu mwingine. So wahusika katika maombi ni Mungu na mwamini. So mwamini anafaa asienende tofauti na asili yake. Na hiyo ndiyo kuwa mtendaji wa neno. Kuwa mtendaji wa neno maanake ni kutoenda nje ya asili yako, ni kuenda sawasawa na asili yako. Kuenda sawasawa na asili yako ndio kuwa mtendaji wa neno. Maana unapoenda sawasawa na asili yako, watu wataona true nature ya Mungu kupitia wewe, kwa sababu umeipokea asili ya Mungu kwako na unaidhihirisha hiyo asili uliyoipokea kwa Mungu. Maana kile ulichopokea kwa Mungu ndicho cha kwako. Maanake utakachokidhihirisha utakuwa sasa unatenda neno ama unaenda sawasawa na kile neno linasema kukuhusu wewe. Haleluya. So mwamini hatakiwi mwamini anatakiwa kuangalia asili yake katika neno na vitendo vyake vinatakiwa visiwe kinyume na asili yake. Nasema mwamini anatakiwa kuangalia asili yake katika neno. Mwamini anatakiwa kuangalia asili yake katika neno. Mwamini anatakiwa kuangalia asili yake katika neno na vitendo vyake vinatakiwa visiwe kinyume na asili yake. Mwamini anatakiwa kuangalia asili yake katika neno na vitendo vyake vinatakiwa visiwe kinyume. Vinatakiwa visiwe kinyume na asili yake au uhalisia wake alio nao katika Kristo. Mwamini anatakiwa kuangalia asili yake katika neno na vitendo vyake vinatakiwa visiwe kinyume na asili yake au uhalisia wake alio nao, visiwe kinyume na asili yake au uhalisia wake alio nao katika Kristo. Katika Kristo. Manake mwamini anatakiwa kuendelea kudumu na kuangalia katika kioo. Nimesema kwamba vitendo vyake vinatakiwa visiwe kinyume na asili yake au uhalisia wake alio nao katika Kristo. So mwamini anatakiwa kuendelea kudumu na kuangalia katika kioo cha neno la Mungu. Mwamini anatakiwa kuendelea kudumu na kuangalia katika kioo cha neno la Mungu. So kioo pale ni lugha ya picha kuelezea neno la Mungu. Anaposema kujiangalia kwa kioo ni lugha ya picha kuelezea neno la Mungu. So tumesema kwamba mwamini anatakiwa kuendelea kudumu na kuangalia katika kioo cha neno la Mungu na kutembea sawa na vile ambavyo yeye yuko, na kutembea sawa na vile ambavyo yeye yuko katika Kristo. Mwamini anatakiwa kuendelea kudumu na kuangalia katika kioo cha neno la Mungu na kutembea sawa na vile ambavyo yeye yuko katika Kristo. Mwamini anatakiwa kuendelea kudumu na kuangalia katika kioo cha neno la Mungu na kutembea sawa na vile ambavyo yeye yuko katika Kristo. So tunaona kwamba katika maelezo ya Yakobo watu wanaohusika katika maombi ni Mungu ambaye ni Baba. Unaweza andika hiyo, unaweza andika maana mtu anapo asimnukuu Yakobo vibaya. Nimesema katika maelezo ya Yakobo, watu wanaohusika katika maombi ni Mungu ambaye ni Baba wa mianga. Katika maelezo ya Yakobo, watu wanaohusika katika maombi ni Mungu ambaye ni Baba wa mianga na mwamini ambaye ni msaliwa wa Mungu. Katika maelezo ya Yakobo, watu wanaohusika katika maombi au yaani watu wanaohusika katika maombi, wahusika katika maombi ni Mungu ambaye ni Baba wa mianga na mwamini ambaye ni msaliwa wa Mungu. Hao ndio wahusika katika maombi kulingana na Yakobo. Watu wanaohusika katika maombi ni Mungu ambaye ni Baba wa mianga na mwamini ambaye ni msaliwa wa Mungu. So Yakobo alikuwa anasailisha watu wakati ule, alikuwa anasailisha kanisa. Yakobo alikuwa anasailisha kanisa, kusahihisha yani walikuwa na mtazamo mbaya kuhusu Mungu. Yakobo akawa anasahihisha mtazamo wao kuhusu Mungu. Haleluya. Walikuwa wana ripoti mbaya kutoka kwa, walikuwa wamesikia Mungu vibaya, ni kama tu ya Ayubu alimsikia Mungu kwa fununu tu, habari za kusikia. So hawa watu walikuwa wanamsikia Mungu vibaya, lakini akawa anasahihisha mtazamo mbaya. So utoaji wa Mungu hautegemei mpokeaji. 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 Utoaji wa Mungu unategemea tabia yake. Anatoa katika ukarimu pasipo kutafuta makosa. Utoaji wa Mungu unategemea tabia yake. Anatoa katika ukarimu pasipo kutafuta makosa. Nimesema utoaji wa Mungu hautegemei mpokeaji. Ukitegemea mpokeaji basi atakutafuta makosa. Kama hujaomba hivi, kama hujafunga, Upati. So utoaji wa Mungu hautegemei mpokeaji. Tumesema utoaji wa Mungu unategemea tabia ya Mungu. Anatoa katika ukarimu pasipo kutafuta makosa. Anatoa katika ukarimu pasipo kutafuta makosa. Eh? So mpaka uombe umeangalia madhabahu, sijui madhabahu, mpaka utoe sadaka, mpaka utoe fungu la kumi, sijui mpaka ufanyeje ati ndio Mungu aweze ku angekuwa na viekeso na mambo kama yale, manake watu wengi hawezi pokea kutoka kwa Mungu. So mtu akikosa kupokea anakuwa ni yeye amekosa tu kupokea, lakini yeye anaitwa mtoaji, atafuti makosa. So kuomba kwa mtu hakupaswi kuwa katika tisaya. Eh? Kuomba kwa mtu hakupaswi kuwa katika tisaya ya mtu kuomba, lakini katika tabia ya Mungu. Nasema kwamba kuomba kwa mtu hakupaswi kuwa katika tisaya, yaani katika tamaa ya mtu kuomba. Kuomba kwa mtu hakupaswi kuwa katika tisaya ya mtu kuomba, lakini katika tabia ya Mungu. Unapoomba hufai kuomba katika tamaa yako wewe, bali unaomba katika tabia ya Mungu. Unaomba kuelekea tabia ya Mungu. Unapoomba unakuwa una mtazamo kumhusu Mungu. Yeye ni nani kwako? Yeye huwa anafanyaje unapoomba? Anakutafuta makosa? Hapana. So ni fact, hii ni fact kuwa anatoa pasipo kutafuta makosa. Unapoomba kuelekea tabia ya Mungu ama asili ya Mungu ama wasifu wa Mungu, utakuwa na fact, utakuwa na mtazamo ndani yako kwamba yeye anafanyaje? Yeye anatoa pasipo kutafuta makosa. Hana tabia kupatilika patilika yeyote ndani yake, wala kifuli cha kukeuka keuka. So tunapoomba tunafanyaje? Tunaomba kuelekea tabia ya Mungu. Hatuombi na tamaa zetu ama our desire. Tunaomba tukiwa tunajua tabia yake ama wasifu wa Mungu. So dhambi au jaribu kwa dhambi na kitendo cha dhambi au uovu au mauti havitokani na Baba. Haleluya. Yaani mambo kuhusu dhambi au jaribu ama kitendo cha kutenda dhambi au uovu ule unao ama mauti au kisa havitokani na Baba. Hivyo vitu havitokani na Baba. Dhambi, amesema dhambi inatokana na tamaa ndani ya mtu, inasaliwa hapo, yaani dhambi tamaa inakuja inakuja inasaa dhambi, alafu mauti inakuja. So maanake hivyo vitu havitokani na yeye. So ni fact kwamba havitokani na Baba. Na hiyo fact haiwezi ikabatilika. Yaani hata kuweje mtu asije akakutoa pale kwamba Mungu anatoa mauti, Mungu anaweza sababisha dhambi, Mungu anaweza sababisha kisa. Yohana anasema kwamba wamehakikisha kwamba Mungu ni nuru na hakuna kisa ndani yake. Haleluya. So madhambi, mauti, tamaa, hasira, hizo vyote huwa havitokani na Baba. Havitokani na Baba. Hata shughuli za dhambi au uovu na mauti, hivyo vitu vinatokana na tamaa ya mtu mwenyewe. Haleluya. Mambo ya shughuli za dhambi au uovu na mauti vinatokana na tamaa ya mtu mwenyewe. Ni vitu ambavyo vinasaliwa ndani ya mtu. Ni vitu vinatokana, so huwa vitokani na Mungu. So tabia ya Baba inaonekana katika kasi yake. Unaweza andika hiyo. Tabia ya Baba inaonekana katika kasi yake. Kasi yake ni ipi? New creation, uumbaji mpya. Tabia ya Baba inaonekana katika kasi yake. Tabia ya Baba inaonekana katika kasi yake. Tabia ya Baba inaonekana katika kasi yake, na kasi yake ni ipi? Unaweza ukaandika kasi yake ni ipi? Ni uumbaji mpya, uumbaji mpya ama new creation. Kasi ya Baba ni uumbaji mpya. So tabia ya Baba inaonekana katika kasi yake. Kasi yake gani?
Ni uumbaji mpya. So baba wa mianga anaongelea viumbe vipya. Anaposema baba wa mianga, maanake anazungumzia kuhusu viumbe vipya. Eh? Yaani baba wa mianga, mianga ni wale wa viumbe vipya, wale ambao wamesaliwa kutokana na ufufuo wa Kristo ama wamesaliwa na kumwamini Kristo katika ufufuo wake. Anaitwa baba wa mianga. So yeye ni baba wa mianga. Mianga ni wale ambao tumepokea nuru kutoka kwake yeye. So anazungumzia kuhusu uumbaji mpya. Baba wa mianga, uumbaji mpya. So utoaji wa Mungu unaonekana katika uzao mpya. Utoaji wa Mungu unaonekania katika uzao mpya. Unaweza andika hiyo, utoaji wa Mungu unaonekania katika uzao mpya. Uzao mpya manake ni ule uumbaji mpya, ule uumbaji mpya mwamini ambaye ametokana na Kristo. Tumesaliwa kutokana na neno lake ndani ya Kristo. So ni uumbaji wake mpya katika kanisa, yaani ni kanisa la Kristo. Na pia mtumishi Matthew amekusia kitu kwamba kabla ya Yesu kufufuka kanisa halijakuweko. Kanisa limekuweko wakati Kristo amefufuka. Tulikufa na yeye tukafufuka na yeye. Sasa tulipoamini tunahesabika tumesaliwa na yeye, yaani tumesaliwa kutokana na ufufuo wake, ndio kanisa likatokea pale. Haleluya.
Amen.
So uumbaji mpya anazungumzia kuhusu kanisa lake. Kanisa lake. So Mungu ametoa kiumbe kipya. Mungu ametoa kiumbe kipya. Mungu ametoa kiumbe kipya. Ni good and perfect, good and perfect. Mahali anasema kwamba kila kutoa anasema hebu ni tulisoma mahali anasema kila kutoa kuliko kwema. Nataka uone pale, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Haleluya.
Amen.
So Mungu alitoa Mungu amefanyaje?
Kamili.
Kila kutoa kuliko kwema, alitoa kilicho chema. So mwamini ni kitu kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili. So mwamini amefanyaje? Ni kamili, amekamilika. Paulo amesema kwa Wakorintho. Ukisoma kwa Wakorintho nafikiri ni si Wakorintho, Wakolosai 2 ni si ni tena ama wapi tisa ama tena pale anazungumza kwamba tumekamilika katika yeye. So mwamini hana dosari mbele za Mungu. Ndio sababu anasema mbele zake hatuna ila, hatuna mawaa. Haleluya.
Amen.
So anapozungumzia utoaji wa Mungu, maanake anazungumzia utoaji wa Mungu, maanake ni ule uumbaji mpya, ndio utoaji wa Mungu. So maanake Mungu ametoa kiumbe kipya ambacho ni good and perfect. Kiko good and perfect. So mwamini anatakiwa awe na ufahamu sahihi kuhusu baba yake ni nani. Mwamini anatakiwa awe na ufahamu sahihi kuhusu baba yake, yaani baba yake yukoje, Yukoje na kile awezaje ni awezaje kufanya. Mwamini anatakiwa awe na ufahamu sahihi kuhusu baba yake, yaani baba yake yukoje na kile awezacho kufanya, kile awezacho kufanya. Hilo ni jambo la msingi na ni la maana sana. Ni kila mwamini anahitaji, kila mwamini anatakiwa awe na ufahamu sahihi kuhusu baba yake, yaani baba yake yukoje na kile awezacho kufanya, na kile awezacho kufanya. Unajua ni vibaya sana kuwa unaitanishwa na Mungu lakini hujui baba yako anaweza kufanya nini. Ndio unasikia watu wana baba anajaribu watu. Baba, mtu amekufa unasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Niliuliza Kiande na pia Kiande ameimba wimbo. Oh. Kuna wimbo Kiande ameimba anasema kwamba mtu anapo watu anasema watu wanakufa. Huo wimbo unazungumzia kuhusu mazishi. Alafu ati kwamba watu wanaimba mazishi kwamba weke mahali pema peponi, weke mahali pema peponi, weke mahali pema peponi, kana kwamba Mungu anasoma makaseti. Alafu anasema hivi wewe wakati unapata mahindi yako Wakati unafuna, kwani kuna mtu anakupimia utafanyaje? Sehemu mwenyewe unajua hii nitaweka huko na hii nitaweka huko. Eh? Sasa analinganisha vile tunavyofuna sisi na wakati mtu amekufa, Mungu anakuwa amefuna. Unanipata? So nikaa nauliza mtu ana maana kwamba Mungu maana amesema mwenyewe anajieleza kwamba mtu anapofuna maanake anafuna kilichokomaa. Wewe unapofuna muhindi, si anasema unapovuna muhindi wako umekomaa. Mwenyewe unajua namna ya kuweka, si ni kweli? So muhindi umekomaa, kama ni maharagwe yamekomaa, kweli si kweli? So swali langu linakuwa sasa, Mungu anafuna watoto ambao wamekomaa. Sasa mtoto mdogo amekufa huyu acha tuchukulie watu wanapokufa, Mungu anafuna watu wake. Anafuna, ni Bwana wa mafuno. So mtoto mdogo angalau Paulo alisema nimevipika vita vizuri, mwendo nimemaliza, ni kweli? Kumaanisha kwamba amefanya assignment. Sasa mtoto mdogo naye huyo amekomaa. Maana hatufuni vitu ambavyo havijakomaa, tunafuna mafuno ambayo yamekomaa, si ni kweli? Hata ndio tupate mbegu pale. So Mungu atakuacha anafuna watu ambao watoto wadogo hawajakomaa. So nikaona kabisa inakinzana na neno la Mungu. So mtu anapokufa usimhusishe Mungu katika kifo. Haleluya.
Amen.
Usimhusishe Mungu kwamba kafuna watu wake. Anafuna watoto awapeleke wapi? Kwani nataka watoto, yeye anataka watoto awafanyie nini? Yeye anakuokoa wewe ili kwamba ulete mabadiliko katika hii dunia, watu wapate kumjua yeye. So mtoto amehubiri watu, amemchukua. Nikaona kuna nyimbo zingine bwana, usio mwepesi wa kabla hujasikiza sikiliza ujumbe kwanza na ukula katika ujumbe. Kashangaa sana. Iko shida, iko shida bwana. Nyimbo nyingi ziliimbwa katika ufahamu wa dini. Ziliimbwa katika ufahamu usiokuwa sawa kabisa. Ya, tuendelee. So tumesema kwamba mwamini anahitaji kuwa na ufahamu sahihi kuhusu baba yake ikoje na kila awezacho kufanya. So usianza kumlimbukizia baba yako kila ambacho hawezi kufanya. Lazima tuwe na ufahamu kwa baba yukoje. Kama hujui, basi prayer life yako itakuwa affected. Lazima uwe na ufahamu wa baba yako yukoje. Kama hujui, basi prayer life yako itakuwa affected. Itakuwa affected. Utaomba, utakuwa yaani hata ukiomba tu mtu anajua huyu ni mtumwa kabisa. Lakini mtu ambaye anajua baba yake akiomba, utajua huyu anamuelewa baba. So ni vyema kujua tabia ya baba yako. Yeye siye mtu wa tabia mbaya. Haleluya. Nakusia tu kidogo. Baba yako si mtu wa tabia mbaya. Yaani yeye si wa tabia mbaya. Baba yako yeye siye mtu wa tabia mbaya. Baba yako siye mchoyo, yaani sio mchoyo. Baba yako sio mchoyo. Baba yako sio mchoyo. Baba yako siye asiyejibu maombi. Baba yako siye asiyejibu maombi. Tumesema baba yako siye wa tabia mbaya, siye mchoyo, siye asiyejibu maombi, siye anayeua watoto. Nini? Siye anayeua watu. So unafaa ujue tabia ya baba. Baba afanye nini? Baba si wa tabia mbaya, siye mchoyo, siye asiyejibu maombi. Sasa mambo ya kusema no yes, sijui nini na nini, unaenda kwake unategemea Yesu, la ngoja, vitu kama hizo, si asiyejibu maombi. Anajibu maombi ya watoto wake. So si anayeua watu. Baba yako siye anayeua watoto wake. Siye anayeua watoto wake. Siye anayeua watoto wake. So inapofikia mauti, usianze kumweka baba yako pale. Baba yako siye anayeleta magonjwa. Baba yako siye anayeleta magonjwa. Maana rahisi sana mtu Kufika mahali aseme Mungu ananipunish na magonjwa. Mungu ameachilia magonjwa kuninyenyekesha. Na kama Mungu ndiye ameachilia magonjwa kukunyenyekesha, kwa nini uende kumeza dawa? Maana kama unameza dawa na Mungu ndiye amekupatia magonjwa, huoni kwamba unapingana na mapenzi ya Mungu kuhusu wewe? Ha? So kwa nikifuatilia sana watu wa dini wanajipika vita. Sikia maji, yaani watu wa dini ukiwa na unyaunyo wanaweza watandika viboko. Hai jamaa wanasema hivi, wanasema kwamba wanasema wanafika anahubiri, anafika mahali kwa sermon moja, kwa fundisho moja, anakuja anasema kwamba shetani yuko chini yetu, hana nguvu kwetu, tuko juu yake. Alafu atafika mahali tena kwa fundisho lingine ama tuko hilo hilo, wakimalizia anasema kwamba tufae silaha tupike adui. Sasa unashinda, mlisema adui yuko chini yenu. Mtu aliye chini yako utampika kweli? Unapikana yeye vitu. Wewe unaweza pikana na mtoto mdogo, mtu ambao unajua vizuri kwamba unamshinda, unapikana na yeye kivipi? Mtu ambaye unapikana na yeye ni mtu ambaye ana nguvu, kama ana nguvu, hata kunawezekana ana nguvu kukuliko. So kama shetani yuko chini ya miguu yako, unatoa wapi wazo la kusema upikane na mtu ambaye tayari ameshashindwa? Wanafika mahali wanasema, anasemaje watu wa dini? Anasema ya hatufai kulia. Mungu anasema kilio chako kimefika mwisho, kilio chako kimefika mwisho, hautalia tena. Tena atafika mahali kwa ufundisho lingine, anaanza kuelekeza watu kwamba mlilie Mungu, mlilie Mungu. Watu wanalia, wanakaa chini. Huku umesema kilio kimefika mwisho, huku tena umepinduka unasema kwamba tulie. Sasa wewe, kwa hiyo unajipika mwenyewe, unajicontradict. Huku kilio kimeisha, huku tena umekuja tena siku nyingine, sasa mnafaa tulie na kuaminisha watu kwamba watu ndio maadui sawa. Kila siku wakamate, wafunje, wafunje. Naona vituko bwana. Wafunje, wafunje. Sema, yaani unajua ni vibaya sana kuwa mmekusanyika kanisani alafu mnaanza kuwapika watu vita mkiwaita maadui. Mnawarushia moto. Wakufe, waangamie. Alafu ana maji kile nilifurahisha huyo mhubiri mwenye huwa nampenda kumsikia anasema hivi, ya hata kama wanasema tusiseme back to sender, tutasema back to sender. Kumbe wanaona mafundisho yako wanaona. Maana hakuna mahali Yesu alisema kitu kinaitwa back to sender. Mitume hawajafundisha back to sender. So anasema hata kama wanasema tusiseme back to sender, tutasema. Alafu anaanza kusema back to sender, fire, back to sender. Kasema hii ni ajabu sana hiyo. Hawa watu mnatupelekanga wapi na nyinyi? Hiyo ni mbaya sana mkusanyika saa chache alafu mwanze kuwapika watu vita. Huo ni upendo? Mnakuwa mnatembea mwilini au mnatembea katika pendo la Kristo? Mwanadamu si adui wako. Haleluya. Adui alikuwa ni shetani, na shetani mwenyewe ameshashindwa, hana nguvu kuhusu wewe. Ndio sababu ibada za waamini hawafai kukemea mashetani. Unakemea shetani wa kufanya nini? Unless mtu ambaye amekuja pale ni mgeni ambaye hana fundisho ndani yake ama hajamwamini Mungu na anasumbuliwa na ibilisi ndani yake. Tunakemea shetani anaondoka, alafu huyo mtu akule fundisho. Maana pia asipokula fundisho ni kama unamwongezea mapepo. Unajua kutoa watu mapepo na usiwafundishe neno la haki la Mungu ni kama kuwaongezea mapepo maradufu. Maana hebu niambie, maandiko iko wazi, pepo amtokapo mtu au anarudi tena kuangalia makao yake, akiona nyumba haijasafishwa, inasema wanaenda wanaitana, si ni kweli? Wanaitana, wanakuja kama wanane, saba ama wanane, saba. So ukimwongeza mwenye alitoka nane. Sasa angalia hatari ya kutoa mtu pepo na ukose kumfundisha neno la Mungu aone wokovu ndani ya, aone wokovu wa Kristo. Maana nyumba manake umefukuza pepo, alafu huyo mtu wewe unafikiria kumfukuza pepo sasa ndiye ameokoka. Kumfukuza mtu pepo si kuokoka. Unaweza tolewa pepo na bado hauna wokovu ndani yako.
Unaweza kukuswa pepo na uamuke pale na usikubaliane na Injili. Ibilisi, shetani akija anakuta nyumba yake bado iko hivyo hivyo, bado ni chafu. Anakuja, wanakuja wakiwa wengi. So unakuwa unaweza ongezanga watu mapepo kila siku. Ndio sababu utakemea mapepo kila Jumapili. Maana unakemea mapepo yanaondoka, alafu wahubiri watu wokovu, neno litakalookoa roho zao. Jamaa anarudi anakuja. So utakuwa unafanya mtu alisema inaitwa prikicho. Nikuje. Kwa shida hii dunia kabisa. Kama utakuwa na watu wa kukemeanga mapepo kila siku wakianguka kwa viti, wakivunja viti, ati una shida kubwa sana. Yaani you are playing, mnacheza game. Mko football. Mnaangushana kila wakati. Yaani wewe unafurahia tu mpaka nikaona kwa hiyo kuna ubiri wana kasi ba. Fire. Yaani unajika kama fire, fire, fire. Chomeka. Nani atakulipa mshahara? Ndio sababu nimeona hata ndio sababu wanawatapeli watu. Ukija kwangu siku moja nitakuonyesha hiyo station. Na kama unaijua wewe uiangalie kidogo. Uone huyo mhubiri anatumia nguvu nyingi sana. Alafu sasa ibada ikosi sadaka, anaelekeza watu kwamba ukitaka Mungu akusikie, ukitaka Mungu afanye mambo yako lazima sadaka. So mtatapeliwa kila siku. Maana mtu anang'ang'ana kukutoa mapepo, akuhubirii wokovu, mapepo yanarudi, anatoa mapepo kwa nguvu zake zote, mpaka anahema kabisa, anatoa jasho, anachoka kweli kweli. Hatakosaje kukutabeli? Kwani anakutoa mapepo bure? Atakuja afanya kazi bure hapa, amejichokesha na afanye kwa taka neno, anaweza kuhubiria neno kwa dakika kidogo, lakini akianza kuomba na kutoa mapepo atachukua hata 2 hours akifanya hiyo mambo yao kichikasa pa. Halafu niambie kama atakuacha hai, atakufyonza, atakunyonya. We, kuna shida duniani bwana. So nataka tuangalie maandiko kwa haraka kidogo, wenye watanisa andika hivi fungu alafu tutasoma kadhaa. Kama unaandika andika kwamba Yesu aliomba kwa baba yake. Yesu aliomba kwa baba. Andika Yesu aliomba kwa baba. Matthew 26:39. Matthew 26:39. Acha nisome kwa haraka tu confirm tu kwamba tunapoomba na sisi tunaombaje. Anasema Matthew 26:39, anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu. Umesikia? Yesu huyo ndio Yesu. Yesu anaomba, anasema baba yangu. So aliomba kwa baba. Alisemaje? Alisemaje? Alisema baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. So unaona Yesu alipoomba aliomba kwa baba. Yesu alipoomba aliomba, alitaja baba. So Luka 23 Luka 23 34, Luka 23:34 inasemaje? Ehe, andika Luka 23:34. Ehe, 23:34 anasema kwamba Yesu akasema, Baba uwasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Wakakawa mavazi yake wakapigia kura. So alisemaje? Yesu akasema Baba uwasamee. So aliomba kwa Baba. Yohana 11, Yohana unaweza andika Yohana 11, John 11:42 42. Hebu one tusome pale usikie alisemaje. John 11:42 anasema kwamba nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiyo uliyenituma. Ndiye uliyenituma. So hapa anazungumzia baba bado tu hapa, haja turudi hapo 41. Basi 41 anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Unasikia? Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. So unaweza andika si 42, andika 41. Andika hiyo 41.
Unaona Baba, unaona ametaja Baba, anasema kwamba Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nashukuru kwa kuwa. So Yesu ni karakta nyingine ya kujua Baba. Kila wakati unapoomba Baba anafanyaje?
Nasikia.
Anakusikia. So anasema najua unanisikia. Najua unanisikia. Najua unanisikia. John chapter 17:1. John chapter 17:1. John chapter 17:1. Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha fika, mtukuse mwanao ili mwana wako naye akutukuse wewe. Aliomba Baba. Aliomba Baba. Andika Waefeso, andika pia Waefeso. Hatutasoma zote nafikiri. Andika Waefeso 1, Waefeso 1, Waefeso 1:16 mpaka 17. Alafu Waefeso 3:14. 3:14. Kuna Waefeso 3:14 inasema, kwa hiyo nampigia Baba makoti. Andika Wakolosai 1:9 mpaka 12. Wakolosai 1, Wakolosai 1:9 mpaka 12. Walikuwa wanaomba kwa Baba. Hao ni mitume pia nao waliomba kwa Baba baada ya kuwa sasa Yesu ameomba kwa Baba na nyaraka pia wanaelekeza kuomba kwa Baba. Wakolosai 1:9 mpaka 12. So mwamini anatakiwa kuwa na ufahamu wa hakika ama ufahamu wa haki katika maombi. Mwamini anatakiwa kuwa na ufahamu wa haki katika maombi, ufahamu wa hakika ama ufahamu wa haki katika maombi. John chapter 5:24. Mwamini anatakiwa kuwa na uhakika, ufahamu wa haki katika maombi. Anafaa awe na ufahamu wa haki katika maombi, yaani unakuwa na uhakika unachokiomba katika maombi. Wacha tumuone Yohana 5:24. John chapter 5:24. John chapter 5:24. Nataka nikusomee. John chapter 5:24 anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Anasema kwamba amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Akisema yeye alisikiaye, si swala la kusikia, ni mtu ambaye anakuwa amepokea ufahamu wa kile alichokisikia. So si tu swala la kusikia, maana ukiwa msikiaji na si mtendaji, maanake unaweza kuwa msikiaji na usiamini katika neno lenyewe. Kuamini katika hilo neno, maanake utakuwa utatenda sawa na lile neno limesema, ukeuse nao unavyofikiri ili uamini katika Injili. So hapa anasema kwamba mtu ambaye amefanya nini? Analisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka. So si hiyo swala la kusikia tu, unasikia, maanake unaweka kabisa umakini kwa kile unachokisikia mpaka kinatengeneza ufahamu ndani yako, alafu katika huo ufahamu utaamini baada ya kuwa umeelewa. So anasema kwamba utakuwa na nini? Utakuwa na uzima wa milele. So ukiamini katika neno lake unakuwa na uzima wa milele, wala uingii hukumuni, bali umepita kutoka mautini kuingia uzimani. So yeye aaminie amefanya nini? Yeye anayeamini anao uzima wa milele. So ni lazima uwe na ufahamu kuwa wewe ni mwenye haki, umetoka mautini. Maana aliye na uzima wa milele ni mwenye haki. Nasema kwamba ni lazima uwe na ufahamu kuwa wewe ni mwenye haki, umepita toka mautini, umeingia uzimani.
Unahitaji kuwa na huo ufahamu kwamba wewe ni mwenye haki, umefuka toka mautini, umeingia usimani, umeingia usimani. Eh? Si unaenda kwa maombi alafu unaanza, "Baba, naomba unipe uzima wako wa milele." Utakuwa hujui unaomba nini. Sababu mwamini haombi uzima wa milele. Anafaa akienda kwenye kuomba, uombi Baba akupe vitu ulivyo navyo. Unajua watu wanaombanga vitu tayari wameshapata, viko ndani yao. Sasa unaomba, utaombaje ulicho nacho? Afadhali uombe macho yako yapate kutiwa nuru, ili ulicho nacho kiweze kudhihirika na kuonekana kwa wengine. Neema ikusaidie kutoa nje. Ikuwezeshe, ikufanikishe kutembea katika asili yako. Haleluya. Lakini si kwenda kwa maombi unamuomba Baba akupe ulicho nacho tayari. Roman chapter 4, Warumi 4:23 mpaka 25. Roman chapter 4, 23 to 25. Roman chapter 4, 23 to 25 anasema hivi. Anasema walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. So Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na akafufuliwa ili tufanyeje? So Yesu anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. So utoaji, Yesu ametolewa kwa ajili ya makosa yetu na akafufuka ili tuhesabiwe haki. So kama Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu, alafu awe hajafufuka, ina maana kwamba makosa yetu, ina maana kwamba dhambi zetu zilimlemea Kristo. Na kama Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu na akawa hajafufuka, maanake dhambi zetu zilimlemea, maanake ni kwamba bado tutakuwa tungali katika dhambi. Lakini kama alifufuka, ina maana kwamba alipochukua dhambi zetu, amefufuka, maanake ameshinda dhambi. Maanake sasa sisi ni washindi kama yeye, ameshinda kwa niaba yetu. Maanake anatuhesabia haki. Tunapokea haki kwa sababu alipofufuka, maanake ametangaza ushindi. Haleluya. Ametangaza ushindi dhidi ya dhambi. So mwamini, dhambi haina nguvu juu ya mwamini. Mwamini yu juu. Haleluya. Dhambi haina nguvu juu yako. Haina, haiwezi, yani wewe ni juu sana. Si mtu wa kawaida. Umeshinda dhambi kama unamwamini Kristo. Haleluya.
Amen.
So mwamini ni wa juu. Anaitwa mwenye haki. So maanake mwamini ni mwenye haki. Haitegemei vitendo vyako. Haki uliyo nayo haitegemei vitendo vyako, bali ni zawadi. Haki uliyo nayo haitegemei vitendo vyako, bali ni zawadi. Kitu unachopewa kama zawadi huwa haitegemei uzuri ulio nao, haitegemei vitendo ulivyovifanya, inategemea mtoaji wa zawadi. So haki tuliyo nayo haitegemei vitendo vyetu, bali inategemea ni zawadi. Hiyo haki tumepokea kama zawadi. Na hiyo haki tuliyo nayo inakaa milele. Haki tuliyo nayo inakaa milele. Haki tuliyo nayo inakaa milele. So ukisoma Warumi 5:1, Warumi 5:1 inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. So haki yetu imetokana na imani. So nasema basi tukiisha kuhesabiwa haki, tukiendelea katika huo muktadha mtiririko hivyo, maanake tukiisha kuhesabiwa haki, maanake mwamini amekwisha hesabiwa haki. Haleluya. So wewe ukienda kwa maombi, unaenda kuomba Mungu akupe haki. Baba, ninaomba haki yako. Kuna watu vitu naonaga kwa Facebook naangalia na nashangaa sana. Na nyamaza tu kwa sababu ni mafundisho tu. Watu wamefundishwa vibaya sana. Watu wanaomba sana vitu vya ajabu sana.
Mwamini unapoenda kwa maombi, huendi kuomba Mungu akupe haki. Wewe tayari anasema tukiisha kuhesabiwa haki, maanake tayari umeshahesabiwa haki. Hiyo haki umehesabiwa itokanao katika imani, maanake ulipoamini ndivyo ulivyopata haki yako. Haleluya.